Siku tano za majadiliano ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu, ambapo mambo kadha wa kadha yaliibuliwa na wabunge yakiwemo ripoti ya CAG, matumizi mabaya ya fedha za mikopo pamoja na mahusiano ya jinsia moja. Katika kuhitimisha hoja yake ya maombi ya kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 339, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuhusu matumizi mabaya ya fedha, serikali itachukua hatua kali za kisheria kwa wote ambao watatajwa kuhusika.
Nihakikishie Bunge na wananchi kuwa serikali ya awamu ya sita haitamfumbia macho yeyote atakayebainika katika ripoti hiyo katika kuwa amehusika katika matumizi mabaya ya fedha na mali za umma na kuwa hatua kali zitaendelea kuchukuliwa.
Kuhusu mikopo ya asilimia 10 kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu, Waziri Mkuu anatoa maelekezo.
Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa waheshimiwa wabunge kuhusu kiasi kidogo cha fedha za mikopo kinachotolewa kwa makundi maalum ya vijana, wanawake na wenye ulemavu kutokidhi matakwa ya kuyainua makundi hayo kwa kufanya shughuli za uzalishaji au biashara. Aidha, kumekuwa na changamoto kwenye baadhi ya halmashauri kutoa fedha hizo kwa watumishi wa halmashauri au wakati mwingine vikundi hewa badala ya walengwa na kusababisha fedha za mikopo hiyo kutorejeshwa. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia malalamiko hayo na maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu matumizi mabaya ya fedha hizo, nazielekeza sasa halmashauri kote nchini kusitisha utoaji wa fedha za mikopo hiyo zitakazotokana na makusanyo ya kuanzia mwezi Aprili hadi Juni mwaka 2023, wakati serikali inajipanga kwa mfumo mpya wa utoaji wa mikopo hiyo utakaoelekezwa kabla ya mwezi Juni.
Akigeukia suala la ushoga na usagaji, Waziri Mkuu anaanza kutaja sheria za nchi zinazokataza vitendo hivyo.
Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura namba 16 ya Sheria ya Tanzania ambayo inatamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile, iwe kwa faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Sheria hiyo pia inakataza udhalilishaji wa watoto kwenye matendo yanayofanana na hayo, pamoja na kuweka adhabu kwa kosa la kujaribu kufanya vitendo vilivyokatazwa chini ya sheria husika. 2. Kanuni za maudhui ya mtandaoni chini ya tangazo la serikali namba 558 38 la mwaka 2020 zinakataza kuweka mtandaoni maudhui yenye kuonesha mahusiano ya jinsia moja sambamba na adhabu zake. 3. Ipo sheria ya makosa ya kimtandao sura namba 22 inazuia kutangaza au kusababisha machapisho ya ngono au matusi kupitia mfumo wa kompyuta au mfumo mwingine wowote wa kiteknolojia. Na sheria nyingine ni kanuni nyingine ni kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 zinaweka masharti kwamba hakuna kazi ya sanaa itakayopelekwa sokoni kwa walaji kabla ya kupewa kibali cha kuthibitisha kuwa maudhui yamezingatia maadili. Aidha, baraza katika kuhakiki maadili na maudhui linajiridhisha kuwa kazi ya sanaa haishawishi wala kuhamasisha vitendo vya ngono, ushoga, usagaji au matumizi ya dawa za kulevya wakati wote sanaa hiyo inapowasilishwa kwa jamii.
Na kisha akatoa maelekezo kwa taasisi zinazohusika kusimamia maadili.
Aidha, nitoe wito kwa taasisi zote zilizo na wajibu wa kusimamia sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea kama vile Jeshi la Polisi, BASATA, TCRA kutosita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayebainika anavunja sheria hii inayogusa maeneo haya ya kukiuka mila, desturi na utamaduni wetu na kukiuka misingi ya taratibu zetu tulizojiwekea.
Viongozi wa dini, jamii, wazazi na walezi, wabunge nao wakapewa ujumbe.
Tumie bunge lako tukufu kuwasihi wafuatao: wazazi na walezi, imarisheni uhusiano na urafiki wa watoto wetu ili kupata taarifa za viashiria vya uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Jengeni utamaduni wa kutenga muda wa kuwasikiliza watoto ili kujua kinachoendelea katika maisha yao ya nyumbani, mtaani na shuleni vile vile, na kuchukua hatua stahiki ikiwemo za kisheria pale inapotokea kuna ukiukwaji wa misingi yetu ya maadili ya walezi ya watoto wetu. Viongozi wa dini, Endeleeni kuwakumbusha waumini wetu kuzingatia maadili na kushiriki kikamilifu katika kuwalea watoto wetu kiroho, kuwahimiza kuwa waadilifu na kuepuka vitendo visivyokubalika katika jamii. Waheshimiwa wabunge wenzangu, endeleeni kuiunga mkono serikali katika swala la ulinzi wa mtoto wa Kitanzania na usimamizi wa maadili yetu. Sote kwa nafasi zetu tuendelee kuhimiza jamii na kuwa mfano katika kutekeleza sheria tulizozitunga sisi wenyewe na kutunza mila, desturi na tamaduni zetu. Wito kwa wizara na za kisekta kusimamia kikamilifu sheria tulizojiwekea, kanuni tulizojiweka na miongozo tulionayo, pamoja na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale watakaobainika kufanya vitendo kinyume cha sheria na maadili ya taifa letu. Kwa asasi za kiraia kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa vibali vyao vya usajili. Kwa taasisi zitakazobainika kwenda kinyume na malengo ya usajili, ikiwemo kuhamasisha mmomonyoko wa maadili na vitendo vinavyokinzana na mila za nchi hii, utamaduni wa nchi hii na desturi zetu, tutachukua hatua kali za kisheria dhidi ya taasisi.
Ushindi wa Fountain Gate nao haukukosa.
Nikiwa mdau wa michezo, nanyi mkiwa wadau wa michezo, nimefurahi leo kwamba tuliwapokea asubuhi, tuliwapokea hapa bungeni mabingwa wa soka la wanawake wa shule za sekondari barani Afrika kwa mwaka 2023. Leo hii hatuwezi kuzungumzia mafanikio ya soka la wanawake nchini bila kuitaja timu ya Fountain Gate. Kwa mfano, katika kikosi cha timu ya wanawake ya Serengeti Girls kilichoshiriki katika fainali za kombe la dunia za soka la wanawake nchini India mwaka 2022 na kuingia hatua ya robo fainali, timu ya Fountain Gates ilikuwa na wachezaji 7 katika kikosi hicho.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anamalizia kwa kuwataka Watanzania kuwaenzi viongozi kwa kuiga mambo mema walioacha.
Itakumbukwa kuwa tarehe 7 Aprili mwaka huu tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 51 tangu tokea kifo cha muasisi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mzee wetu hayati Abeid Aman Karume, hayati Sheikh Abeid Aman Karume. Aidha, leo tunaadhimisha mwaka wa 110 tangu kuzaliwa kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na jana tarehe 12 Aprili mwaka huu 2023 kumeadhimishwa kumbukizi ya miaka 39 tangu tokea kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine, waziri mkuu wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana na mimi kwamba kumbukizi za viongozi hao ni urithi muhimu kwa taifa kutokana na uzalendo, uwajibikaji na utumishi wao uliotukuka katika taifa hili. Na kwa mantiki hiyo, tukiwa taifa linalothamini na kuenzi utendaji wa viongozi wetu, tunao wajibu si tu kuwakumbuka, lakini pia kurithisha urithi huo kwa vijana wetu wa sasa na vizazi vijavyo. Kwa kufanya hivyo, tutasaidia vijana wetu na vizazi vijavyo kuyaiga, kuyaenzi na kuyaishi matendo bora yenye tija waliotuachia viongozi hawa, na hivyo kuimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa.
Baada ya bunge kukaa kama kamati kujadili maombi ya mapato na matumizi ya bajeti ya waziri mkuu kwa mwaka 2023/2024, wabunge wamepitisha bajeti hiyo ya shilingi bilioni 339 milioni 361 na 7,000. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Idi Mwema, mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Dodoma.